Hizi vitu zote kama zingeangaliwa, watu wa Nyandarua tungekuwa katika hali nzuri, kwa sababu hii mambo yote hata ya ukulima ya maji, ya viazi, ya pareto ambayo imenenwa hapa, hasa kama wakati huu wa kiangazi itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu Mheshimiwa Rais, vile unaona hapa kumekauka, ni mchanga mtupu, hata mashamba kwetu imekauka hivi tu, hakuna kitu kwa shamba. Na kama tungekuwa na maji ya umwagiaji, sisi saizi tungekuwa tuko na mali ya kutosha tu, ng'ombe zingekuwa zimeshiba na pia sisi tumeshiba. Mambo kama hiyo ikizingatiwa, sisi Mheshimiwa Rais, bottom up inashika kabisa, kwa sababu bila hiyo sisi maisha yetu inakuwa ni magumu sana. Hii ziwa yetu hii Ol Bolossat hapa unaona ni ziwa hii haitusaidii. Hii bahari yetu ni ya kutuangamiza sisi watu wa Nyandarua. Kuna hippopotamus hapa zinatoka hapa zinaenda kwa mashamba yetu kutuvamia na kuharibu mashamba. Watu wakiulizwa leo, mungetaka hippopotamus ziondolewe ama zikae, wangesema ziondolewe kwa sababu zimetuangamiza kabisa. Na katika hali ya tourism tunaona hii ziwa inaweza kutusaidia sana, kwa sababu kama leo kwa mfano, kama leo tulikuwa tunafanya mkutano pale Roji Nyahururu, sisi zote tungegharimika shilingi 50 kila mmoja kuingia hapo karibu na waterfalls na tungelipa. Na hii ziwa yetu leo hakuna kitu inalete, kwa sababu hakuna kitu tunaigharimia. Sisi tungeomba tuunganishwe, kwa sababu hii ziwa ni yetu na tunaipenda. Watu wa area kama ya Shamata waunganishwe na watu wa Ol Kalou, kwa sababu hata ushuru wetu mwingi inapotelea katika kaunti zingine. Watu wa Nyandarua pande hii wangetoka, tuwe na kama cabs hapa kwa ziwa, tuna cross tunaingia Ol Kalou. Hiyo ndio mambo ili inatuhusu sana watu wa Nyandarua, ili tuweze kuwa na mambo yetu ambayo inatuhusu sisi wenyewe. Kwa hivyo nimesema tuko na dams zaidi ya 250 na suluhisho yetu ni hizo dams kubwa, hizo mega kama zingeangaliwa, maji Nyandarua imejaa ya kutosha, tutauza na itufaidi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana ndugu yangu
Waire.
Waire Samson. Asante sana bwana Samson. Nafikiri tu ulikuwa unataka niombe msamaha
Kabisa,
kwa sababu tulikubaliana na nyinyi kwamba ukiona manifesto ya Jubilee tulikuwa tumeandika dams 57 zikiwemo hizi zenu.
Ni kweli.
Lakini hiyo 57 tumejenga kama tano peke yake, zingine ziliingiliwa na shetani
Ni kweli. Ni kweli.
na shetani akakuja akatukoroga, na Mungu atatujalia kwa sababu si Waswahili wanasema ahadi ni deni, na hakuna dawa ingine ya deni mpaka ilipwe tu.
Ahadi ni deni, ni kweli. Hakuna kulipa tu. Ni kulipa.
So mimi nataka nikujulishe ya kwamba tayari tuliweka pesa kidogo ya kufanya feasibility study na vitu zingine Malewa, kwa sababu hata tulikuwa tunahitaji hiyo maji mtumie hapa na tupeleke kwa ile industrial city tulikuwa tunataka tujenge hapa hapa Naivasha, ambayo bado iko katika mipango yetu.
Ndio.
So Kinja, Pesi, hiyo ni maji mingi, na nakubaliana na wewe ya kwamba njia ya kupunguza ile shida kubwa ya Kenya ya gharama ya maisha ni kuzalisha chakula, na kuzalisha chakula mvua haitoshi, inataka pia maji ya irrigation.
Kabisa. Kabisa.
Na tayari Mungu ametupatia hiyo maji hapa Aberdare.
Kabisa.
Ni sisi tu kuitega kwa damu na tuteremushe ikuje itusaidie kwa mashamba, si ndio?
Ni kweli.
So ile kazi imebaki ni kidogo.
Ni kweli.
Mimi nataka nikuhakikishie na watu wa Nyandarua ya kwamba hii mpango ya maji, poleni, tunaomba msamaha, hatukufanya vile tulikuwa tumekubaliana na nyinyi. Mnajua ule mtu wakati alitutembelea Ai, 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 ai.
Kitendawili.
Alituletea tabu. Mambo yetu yote ikaharibika. Akakuja hapo na kisirani.
Ni kweli.
Serikali yetu ikasambaratika.
Kabisa.
Akatupeleka kwa rege, sijui nini.
BBI.
Mpaka leo saa hii haijulikani hata nini inaendelea. Si unajua hivyo?
Ninajua hivyo.
So tunataka kusema tarehe 9 mwezi wa 8 shetani ashindwe.
Kabisa.
Alafu basi ndio tuendelee na ile kazi tulikuwa tumepanga.
Asante.
Si ndio, my brother?
Asante.
So asante sana, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyandarua ya kwamba hiyo maji yenu ambayo tulikubaliana na nyinyi tutahakikisha ya kwamba tumetimiza.
Kabisa.
Mpate maji, na kwa sababu tunajua hizi dams tatu itatosha nyinyi na itatosha watu wengine.
Asante.
Hapa Naivasha, sehemu zingine ya Nairobi, tutapata pia maji kutoka hapa kwenu.
Ni kweli.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you, Samson.
Asante.
Asante. Rohi. Tageithia ũcio ũngĩ ũmwe wacha kulala. Anthony wa Mũgũnda. Ndagĩka ĩmwe na ndirauma haha.
Asante.